It's all systems go for the Maragoli Festival, with the event organizers saying it will be a key reflection on the Logoli culture. Diversification to accommodate the changing times has been emphasized, with this year's celebrations expected to attract guests from the region and beyond. Edward Ambeva, one of the event organizers, said the historical perspective of the Logoli culture will feature prominently with the focus on the youth as key audience. The organizers said that as the needs in the society change and the youth adapt to the module that suits the changing times, they should not forget that culture still shapes the future generation.
Kujitayarisha mpango ya kesho kufuatana na hali yetu jinsi tulivyo, maana kila mwaka tarehe 26 Disemba tunakutananga hapa kwa kuonyesha jinsi wa Maragoli wanavyokaa na wanavyoishi, na hii ndio moja ya ishara ya kuonyesha umoja wa Maragoli.
Kwa hii mlima, wakati wa sherehe ya Christmas, watoto wetu huwa wanakuja kujivunia hapa, wakizunguka, wakikimbia juu ya mawe, wakicheza, wakicheza. Sasa hii ndio ilikuwanga utamaduni. Hata wazee, mzee wa kijiji akitaka kupiga filimbi kama kuna mkutano fulani, huwa anakuja hapa anapiga filimbi, akipasha tu sauti moja inaenda kwa kila mtu, watu wanajua kuna kitu fulani imefanyika pale.
We have attracted youths who are coming to perform. Some of them are actually going to perform some items and recite. I think one of the youths will also be given a time to say something about the youth and their plans. So basically that is how we are going about it.
The Logoli